Ona changamoto turaimbura kimeturamba.
Eh?
Wa Bwana.
Egenje inigrimiurie kadishokre mbekozi na mwok na mugaba Kanairo gavana ni mjamo.
Ama 90s ilo na. Ya, hey.
Eh,
Kijana,
pole kwa kusumbua. Habari yako brother?
mzuri.
Mimi ni mtumishi wa Bwana Yesu Kristo na nimekuletea neno lake Bwana Yesu Kristo hapa na nimetoka katika kanisa yetu huko.
Umeniletea kama nani? Umeniletea kama nani?
Si, mimi ni mtumishi, nimekuletea, mimi ni kondoo wake Yesu Kristo. Sasa
Wewe ni punda, wewe si kondoo. Nakaa tu punda, wewe si kondoo. Wewe ni punda. Juu unajua jamani, nilikuwa nalala, wewe umekuja unabisha mlango, nimedhani hata nikiateka.
Hapana, sasa unajua ndio maana nimeomba niko pole sana kwa kusumbua, lakini natumaini kwamba uko mzima kusikia neno lake Bwana.
Sawa, endelea, endelea. Unaona mimi niko nusu. Unaona niko nusu.
Sijamaanisha kwa mzima na kwa nusu, lakini inalingana tu na vile unanielewa. Sasa inasemekana katika kitabu cha Revolution, Yesu atarudi, Yesu atarudi siku ya mwisho. Yesu atarudi.
Siku ya mwisho ni siku gani hiyo siku ya mwisho mnatuambianga?
Ha?
Nyinyi mnakuanga mmetuzoea na mnatuambia mambo ya siku ya mwisho, mnatutishia. Siku za mwisho kwa kale itakuwa siku gani? Itakuwa Sunday ama Monday?
Sasa siku ya mwisho hakuweka specific eti itakuwa ni siku gani. Sasa brother, itabidi uelewe tu.
Sasa we ni mwizi juu alisema siku ya mwisho atakuja kama mwizi. Sasa we unataka kusema we ni mwizi?
Hapana, sasa brothers, hapa labda hatuelewani, lakini siku yake mwisho yenye alisema inaweza kuwa leo ama inaweza kuwa kesho, yani ni siku haieleweki bado, hakuweka specific. Sasa brother, naomba tu
Sasa niambie, we ni pastor, unaweza ombea mtu apate kazi?
Kazi pia naweza kuombea, ni kitu tu unakuwa na imani na imani yako ndio inakutoa nje. Sasa kazi ni kitu yenye nikikuombea utapata, ni kitu na utapata tu.
Hiyo imani iko wapi?
Imani tu.
Inanunuliwanga pesa ngapi?
Sasa imani ni kitu, ni faith unakuwa nayo tu, ni kitu uko nayo lakini bado huja believe kwake Yesu Kristo. Ukibelieve
Na umejuaje msichana wangu? Juu umesema Faith. Kuna msichana anaitwa Faith.
faith, faith si eti ni msichana, faith ya yenye naongelea ni faith ya amani, yani ni ile unakuwa na
Oh.
yani brother
Nimejaribu kukuelewa.
sasa labda unaweza
By the unaweza niombea nipate kazi?
naweza kuombea upate kazi, hata tuko na kitabu yetu hapa.
Hata tuachane na kazi sasa, naumwa na tumbo, niombe niumwe na tumbo. Na nikikosa, juu umeniamsha kwa usingizi, sasa naumwa na tumbo vibaya.
Sasa
Sasa niombe
sasa umeona?
ikose kuniuma. Na ikikosa kuniuma unaenda.
Hapana, haikwange eti nikikuombea saa hii itamaliza, itaisha saa hii. Sasa brother,
Mimi yangu ni sahi, unaniombea sahi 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 na napona sahi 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 sahi.
sasa brother, hatuelewani.
Hawendi pahali brother brother, mimi si brother yako.
Unajua kitu kama tumbo unameza dawa na unakuwa na imani, ndio maana mtu anasemanga we kwanza lazima umeze dawa na hapana, wacha brother, hata nilikuwa napita tu, wacha nitarudi.
Umeanza kulia. Ingia hivi nikumalize. Hapana, umeshapita.
Itabidi hapana, hapana.